Asante sana. Kesho tuna mchezo na Polisi Tanzania. Kitu cha kwanza ni mchezo wenyewe unakuja after ya kukamilisha wala kukua officially champion. Lakini tunaheshimu sana opponent wa kwetu Polisi Tanzania. Ni timu nzuri na wachezaji wazoefu, ina wakocha wazoefu na ni timu imetupatia hata changamoto kwenye mechi ya awali. Tumechezea kule Arusha na tumeona matokeo yao kwenye hizi mechi za nyuma yalikuwa matokeo mazuri. Sasa ni mechi yenyewe tunaingia kwa concentration kubwa, tuhakikishe kama tunamaliza vizuri ligi na pia tuhakikishe kama tunaonesha performance nzuri na pia kuaga kucheza mechi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa mbele ya kucheza mechi mbili za zenye zitakuwa zinabaki kwenye ligi kwenye viwanja vya away. Sasa kwa hiyo tunataka kesho tumalize vizuri, tu celebrate na mashabiki wa kwetu vizuri na tuagane mbele ya kwenda kukamilisha hizo mechi za kusalia za ligi. Asante sana.
Asante mwalimu, asante kwa maelezo mazuri. Na sasa tuna
Jina la Aziz Ki limo ndani yake.
Nadhani hakuna mtu mwenye hawezi kutamani kuwa na mchezaji kama yule kwenye kikosi chake.
Mwalimu, zungumza na mashabiki wa Young Africans, zungumza na mashabiki wa ligi kuu ya NBC ambao unawaaga hapa Dar es Salaam kabla ya kumaliza huu msimu.
Asante sana wananchi, tumetumika kwenye jasho, tumepitia mengi mazuri yenye sio mazuri kwenye hii ligi. Sasa tunatoa wito kesho mufike uwanjani pamoja tumalizie mechi ya mwisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na pia msapoti timu yenu, na tunajua kama mjawahi kutuangusha tokea tumeanza ligi, na pia na sisi tunaamini kama kesho tunakuja na nguvu yote kujutu wapatie furaha na tuagane vizuri mbele ya kwenda kumalizia mechi mbili za ligi away. Asante sana.
Asante sana mwalimu, tunawatakia karibu. Limefanyaje? Uliza swali, uliza swali.
Coach, labda Watanzania wanataka kujua na Wanasimba wanataka, Wanayanga wanataka kujua kuhusu swala la Aziz Ki.
Karibu mwalimu.
Nikizani gisi uongozi wa Young Africans wameongea, hilo swali litajibiwa na viongozi wa klabu, na tunaamini kama sisi kama Young Africans kama tunahitaji huyo mchezaji tutafanya nguvu yote apatikane, na tunaamini kama uongozi una majibu sahihi kwa hiyo swali. Asante sana.
Asante. Awali yote tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesafiri salama kutoka Lindi mara baada ya mechi yetu ya mwisho na Namungo. Tumefika Dar es Salaam na tunaendelea kufanya mazoezi yetu madogo madogo katika kiwanja chetu cha chuo cha polisi pale Kurasini, maandalizi kwa ajili ya mechi na Yanga hapo kesho. Kwa namna timu yetu tulivyoandaa katika kiwanja cha mazoezi, tumeandaa vizuri kiukweli, tumeandaa vizuri kwa sababu timu bado ina malengo. Malengo ya timu ya polisi kwa msimu huu mwaka 21-22 ni kumaliza katika nafasi 4 za juu, na naamini hicho kitu kipo na bado tupo ndani ya malengo, tunaendelea kupambana. Japo tunaamini tunayocheza na timu kubwa, timu nzuri, timu imara, timu yenye walimu wazuri, yenye kikosi kizuri na kikosi kipana, lakini kwa namna walivyo tutawaheshimu kwa ubora wao, tutawaheshimu kwa namna walivyo, lakini sisi kama polisi, kwa sababu tuna malengo yetu na tuna nia yetu, tunazihitaji pointi za kesho ili tuweze kuingia kwenye nafasi ya 4 na kupambania nafasi hiyo, na mwisho wa ligi tumalize katika nafasi ya 4. Ndio malengo yetu katika msimu huu.
Asante.
Nataka kufahamu hali ya Vitalis Mayanga ikoje na kuna wachezaji wote ambao mtakwenda kuwakosa kesho?
Hali ya Vitalis Mayanga inaendelea kuimarika, inaendelea kuimarika, nasema na imeimarika zaidi kwa sababu sasa hivi anafanya mazoezi madogo na mazoezi mazuri tu anafanya. Kwa hiyo ni namna gani tutakapochagua watu 11 watakaotuwakilisha katika mchezo husika. Hicho ndio kitu ambacho tunasubiri.
And Farid Musa always is green and yellow, na baadaye tutampa nafasi ya ku Kuzungumza na nyinyi kuhusu kuongeza kwake mkataba, lakini pia Oscar kwa pia leo tunapenda kutangaza jambo kubwa. Oscar ameungana na mchezaji wetu Faridi kwamba ndiye atakayesimamia shughuli zake zote kama mchezaji, ni kama manager wake. Hii lazima tumpongeze Oscar. Oscar ni ana experience na mpira, ana exposure. Unajua unaweza kuwa na experience alafu una exposure. Passport yake imegongwa gongwa visa. Unajua huwezi kuwa manager baadaye passport yako inaishia ya Kimbugu au Chanchalimbo, huwezi. Unawezaje kumconnect yule mchezaji na dunia ya kimataifa? Kwa hiyo passport yake angalau inakwenda kwenda kidogo Marekani, mara kwenda Ulaya. Kwa hiyo tunategemea manager wake atamsaidia mchezaji wetu kumconnect na dunia ya kimataifa. Huyu ameshacheza Spain. Bado pamoja na kwamba anaendelea kucheza Yanga, mchezaji ambaye kishagusa maisha ya Ulaya, akili yake inakuwa iko Europe, akili yake inakuwa nje. Kwa hiyo kumpata manager mpya Oscar, maana yake atamconnect na dunia. Atamconnect na dunia. Anajua Kiingereza vizuri. Na nyinyi wachezaji bana, hii mambo ya kuchukua manager Kiingereza chenyewe na babaisha, dunia haiwezi kwenda. Dunia haiwezi kwenda shekhe. Unakuwaje manager mchezaji kutengeneza sentence mbili za Kiingereza huwezi? Kawa manager wacheza karata au wacheza bao au dengerua. Wewe bana Oscar kwa wapi? Leo muite bwana. Nataka naye baada ya hapo tumpe mchezaji aseme kidogo, na baada ya kusema basi tuwashukuru waandishi kama kutakuwa na maswali au aanze kusema kwanza. Basi njoo useme Farid Musa. Huyu ndio mwanamume aliotoa assist bora zaidi ya msimu kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Alifenti kama akaseti kwa Mayele. Karibu ongea.
Karibu Faridi.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni siku nzuri kwangu na kwa familia yangu. Ninayo furaha kuwatambulisha Watanzania wote na wananchi wote, mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo ninayo furaha kuendelea na klabu yangu pendwa ya Yanga kwa miaka miwili mingine.
Asante. Faridi ni mtu ambaye katika kipindi cha miaka 5 ya klabu ya Yanga amekuja kuchukua nafasi ya mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Mbuyu Twite.